Tunaomba mtusaidie, bili ilikuja ni 2 million ambao.
Familia ya mzee Cornelius Mbuvi mwenye umri wa miaka 52 kutoka Bamburi inaomba msaada wa zaidi ya shilingi milioni 2 kugharamikia matibabu ya saratani ya koo ambayo amekuwa nayo akiugua tangu mwaka 2018. Kulingana na mkewe Cornelius, Bi Rose Kiminza, Bwana Cornelius aligunduliwa kuwa na saratani mwaka 2018 ambapo alianza kupokea matibabu nchini India alikofanyiwa upasuaji na baadaye kurudi nchini mwaka huo huo.
Hiyo 2018 akaja akapatikana na hiyo cancer stage 4, tukaja India, Bangalore, Site Care Hospital. Tulikuja huku mwezi wa tano na operation akafanyiwa mwezi wa sita tarehe 1, akatolewa hiyo voice box, walimfanyia surgery, wakamfanyia radiotherapy, wakamfanyia na chemotherapy, wakamweka hiyo food pipe.
Mwezi wa tano. Na
Sasa alipofanyiwa hiyo surgery na chemo na radiotherapy hiyo 2018, after that tukarudi Kenya. Si unajua aliwekwa ile mashine ya kuongea akawa sawa. Tulirudi mwezi wa tisa tarehe 20 June.
Ni mnamo Juni mwaka 2023 Cornelius alianza kupitia hali isiyo ya kawaida ambapo bomba au pipe ya kupitisha chakula kwenda tumboni aliyokuwa amewekewa wakati wa upasuaji hapo awali ikipasuka, hali iliyopelekea chakula kingine kutoka nje, ikilazimu tena familia kurejea India kwa matibabu zaidi.
June ni last year, ile food pipe, cause ile mashine huwa imewekwa mpaka food pipe, pipe ile ya chakula ikaja ikapasuka.
Yeah.
Ilipopasuka sasa, chakula kile ikawa inamwagika inatoka kwa hiyo shimo. Kuna shimo huwa ako nayo kwa throat ambayo ndio huwa ana breathe nayo, kidogo inaenda kwa tumbo, nyingi inatoka nje. Kwanza tukajaribu huko Kenya ikawa iwezekani, tukaongea na daktari huku, tukaamua turudi tena huku ambao aliwekewa ile pipe. Tulitoka Kenya tarehe 11 tukafika hapa 12 asubuhi saa 5 hapa.
Familia sasa inadai zoezi la kubadilisha paipu hiyo ili kumwokoa mpendwa wao ni ghali mno, kwani kulingana na madaktari itagharimu zaidi ya shilingi milioni 2.
Sasa wakasema wacha wapeleke theater ndio waweze kwenda kumbadilisha ile pipe.
Mm.
Walipoenda theater, hapo ndio shida ilipatikana. Ikasemekana ile pipe wakati ilipasuka, kumbe ilianza kukula nyama upande wa ndani. Wakasema hawangebadilisha ile mashine. So wakaniadvise, wakaniambia one, wametoa nyama kosi waliona kitu kama vitu ambazo ziko juu ya ile pipe, kwa ile nyama imelalia ile pipe, wakatoa sample pale ndani wakapeleka ikapimwa, wakasema ina cells za nini, za kansa.
Mm.
Alafu wakatuambia hii pipe inahitajika ikiregeshwa, kwanza afanyiwe hiyo plastic surgery, akatwe mkono, pisi itolewe kwa mkono, ibandikwe wapi? Hapo ndani, ndio ifunge ile shimo. Alafu wakifunga ile shimo ndio waweze kuweka new device hii ya kuongea na ya chakula. Sasa wakatuambia bill ni ya 2 million. Sasa kuanzia that time nimetafuta pesa sijapata.
Mbili. Bi Rose sasa akiomba msaada wowote wa kifedha kwa wahisani kupitia nambari ya paybill 522522, nambari ya akaunti ama ukipenda account number 1250168066, nambari ya M-Pesa 0700527294.
Kwa hivyo tunaomba mtusaidie, bili ilikuja ni 2 million ambao inahitajika ndio aweze kufanyiwa hiyo operation. So God bless you.
Haya yanajiri wakati visa zaidi ya 44,000 vya saratani mbalimbali vikiripotiwa nchini, huku idadi nusu ya hiyo ikisemekana kufariki. Ikumbukwe hapa kumekuwa na shinikizo kwa serikali kuondoa gharama kubwa za matibabu ya saratani, huku Wakenya wakipendekeza kuja kwa SHIF, maana ikiwa ni mfumo mpya wa malipo ya bima, yani Social Hospital Insurance Fund, igharamie matibabu ya saratani kikamilifu. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.